Bwana Yesu asifiwe. Ninayewasalimia sana wakati huu naitwa Pastor Gaudence Mihungo, nazungumza kutoka Zanzibar. Kwa muda mrefu kidogo hatujakutana kwenye neno la siku, hususan kama majuma mawili, ni kwa sababu ya majukumu mbalimbali, na nawakaribisha tena katika kipindi chetu cha neno la siku. Na leo nataka nizungumzie sana kwa kifupi juu ya maandalizi au dhabihu ya Pasaka. Dhabihu ya Pasaka au sadaka ya Pasaka, matoleo ya Pasaka. Nasoma kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 28. Biblia inasema, kwa imani akafanya Pasaka na kule kunyunyiza damu, ili yule mwenye kuangamiza wazaliwa wa kwanza asiwaguse wao. Hapa tungeanza kusoma juu kidogo, tungeona kwamba maneno haya yanayotumika hapa yanamzungumzia Musa, kwamba Musa ndio ambaye Mungu alimtumia kuwatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri kuelekea Kanani. Na baada ya kukombolewa tu, Mungu alimwamrisha Musa kuchinja Pasaka. Kwa maana hiyo, yule Pasaka alikuwa ni kondoo, na kondoo yule alikuwa na maana nyingi sana, na moja ya maana ilikuwa ni ukombozi, kwa sababu usiku ule wa ukombozi malaika maalum alipita kwa ajili ya kuadhibu wa Misri chini ya utawala wa mfalme wao katili aliyeitwa Farao, na kuwapiga kwa kuangamiza wazaliwa wa kwanza wa mwanadamu, wa mnyama mpaka wa mdudu. Mzaliwa wa kwanza walipigwa. Kwa hiyo wana wa Israeli kupona kwao, waliambiwa kwamba baada ya kumchinja huyo kondoo wa Pasaka, waliambiwa wachukue damu waweke kwenye mwimo wa mlango, pale juu ya mlango. Kwa hiyo yule malaika anayekuja kuangamiza, kuleta uharibifu kwenye nyumba za Wamisri, akiona ile damu, basi walioko ndani wanakuwa salama. Hii ina maana ya kwamba damu ya Yesu iliyomwagika msalabani ikiwemo ndani yako, shetani hakugusi, uharibifu hamna, utakuwa salama kuanzia duniani mpaka mbinguni. Lakini ninachokiangalia leo ni juu ya Mungu kumwambia Musa kwamba alipaswa kufanya Pasaka. Na sisi katika Agano Jipya nasi tuna ibada za Pasaka. Na Biblia inasema kwamba sisi sasa hatutoi kondoo kama vile wana wa Israeli walivyotoa kondoo. Ukisoma kwa muda wako kitabu cha Kutoka sura ya 12, Kutoka sura ya 12 kuanzia mstari wa mwanzoni pale wa kwanza mpaka wa 13, utaona maelekezo ambayo Mungu alimpatia. Lakini ukitaka kufaidi, soma hiyo sura yote ya kitabu cha Kutoka sura ya 12. Utaona Musa alipopatiwa maelekezo. Katika Agano Jipya, Pasaka wetu anaitwa ni Yesu. Yesu anaitwa Pasaka wetu. Kwa nini Pasaka wetu? Kwa sababu yeye pia ndo ametoa damu yake kwa ajili ya ukombozi wa maisha yetu. Kwa hiyo tunaposoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 5, tunaona maandiko yakitufafanulia ya kwamba Pasaka wetu amekwisha kutolewa, naye ndiye Kristo. Kwa hiyo tunaposoma Wakorinto wa kwanza sura ya 5 kuanzia mstari ule wa 6, Biblia inasema, samahani, mstari wa 7 tafadhali, kuanzia mstari wa 7, basi jisafisheni mkaitoe chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo amkutiwa chachu, kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yani Kristo. Na nimefuatilia kwenye maandiko kadhaa, neno hili Pasaka hata likitokea katikati wanalianzia na capital letter, wanaanzia na herufi kubwa, kwa sababu yule Pasaka anamwakilisha Kristo, mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Musa alimchinja kondoo wa kawaida, kondoo mnyama, lakini Yesu aliibeba dhambi ya wanadamu kama kondoo mwanadamu. Ndio maana Yohana Mbatizaji alipomwona Yesu anakuja kwake alisema maneno haya katika Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 29, akasema, siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Yohana Mbatizaji kama nabii mkuu ambaye Mafarisayo walimwamini, Masadukayo walimwamini, Biblia inasema Yerusalemu yote ilimfuata kule nyikani Wakamsikiliza maonyo yake. Alipomwona tu Yesu akusema, tazama mwanadamu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Alimfananisha Yesu na kondoo wa Pasaka aliyetolewa kwa ajili ya ukombozi wa Wanaisraeli, kwamba sasa Yesu ametolewa kwa ajili ya ukombozi wetu sisi. Kwa hiyo tunafurahia matoleo ya Kristo kwa ajili yetu. Sasa je, baada ya Kristo kwamba ndio kondoo wa Pasaka, inatupasa sisi kuendelea na maadhimisho ya Pasaka? Jibu ni ndio, kwamba ni vizuri kuendelea na maadhimisho ya Pasaka kwa sababu tunahitaji kujifunza mambo mengi sana yanayohusiana na Pasaka, na hasa kujua kwamba kipindi cha Pasaka ni kipindi cha ukombozi. Kwa hiyo kipindi kama hichi cha Pasaka ni kipindi cha maombezi. Watu wanapaswa kufunguliwa, watu wanapaswa kutoka kwenye vifungo mbalimbali, kutoka kwenye migandamizo mbalimbali, kutoka kwenye kila namna ya uonevu wa shetani. Na tunapokuja pamoja, kwa mfano sisi hapa Zanzibar tunategemea kuwa na kongamano la Pasaka litakaloanza tarehe 1 au tarehe mosi mwezi wa 4 siku ya Alhamisi mpaka tarehe 4 siku ya Jumapili. Kwa hiyo tutakuwa na siku 4 mfululizo ambazo tunakaa pamoja, tunajifunza pamoja, tunafanya maombi na maombezi kwa ajili ya wale wote wenye mahitaji mbalimbali. Sasa kwa ajili ya maandalizi hayo ya Pasaka tunahitaji dhabihu yako ili kufanikisha maandalizi ya Pasaka, na ndio maana tunaita dhabihu ya Pasaka. Maanake wewe sasa kama mshirika, wewe sasa kama mwongofu, wewe sasa kama mzee wa kanisa, utoe sadaka maalum, matoleo maalum ili kufanikisha kongamano la Pasaka. Bwana Yesu asifiwe. Na ninamwamini Mungu mwaka huu tutakuwa na Easter ya ajabu, Pasaka ya ajabu. Namuona kabisa Mungu akitujaza uwezo, akitujaza roho ya kuwa na shauku na Easter, na maombi yetu yatajikita pia katika eneo la Mungu kuweza kuleta uponyaji, ukombozi na vitisho vyote vya magonjwa vilivyoko katika dunia. Kama Mungu aliwakomboa Waisraeli katika nchi ambayo ilikuwa na mauti kwa wazaliwa wa kwanza, hali kadhalika kwa maombi ya kipindi cha Easter, Mungu ataikomboa dunia, Mungu ataikomboa Afrika, Mungu ataikomboa Tanzania, Mungu ataikomboa Zanzibar dhidi ya mashambulizi yote ya magonjwa, sijui ya kubana kifua, magonjwa ya kubana mbavu, sijui magonjwa ya korona. Mungu ataleta ukombozi wa ajabu. Nataka nitoe wito kwa Wakristo wote wale ambao wapo kwenye kipindi maalum cha maombi, ya kwamba huu ndio wakati wa kusukuma nje aina zote za kazi za shetani, roho za uonevu, roho za mapepo, kwa kulitia jina la Yesu na kuitaja damu ya Yesu. Maandiko yanasema katika Ufunuo sura ya 12 mstari wa 11, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Unapaswa Mkristo kuitumia damu ya Yesu kunyunyiza katika anga letu, kunyunyiza katika maeneo yetu, ya kwamba ile damu ya Yesu itakwenda kudhibiti angani aina yote ya kazi za shetani, aina yote ya magonjwa ya maambukizi, na watu watakuwa salama. Nikutakie heri na fanaka ya Pasaka ya mwaka 2021 ya mapema, na niwakaribishe wote walioko Zanzibar, walioko nje ya Zanzibar, watakaojaliwa pengine kutembelea Zanzibar. Tutakuwa na kongamano la Pasaka, tunaita Easter Revival, kongamano la uamsho la Pasaka. Ni vema uwepo. Tunategemea kuwa na baadhi ya watumishi wa Mungu ambao Mungu atawapa kibali, ambao pia watasimama pamoja na sisi katika kipindi hichi. Mungu akubariki. Kumbuka kabisa kutuma dhabihu yako maalum. Kama unaweza kututumia kupitia namba za simu ambazo zinapita hapo chini ya skrini yako, basi utatutumia na utaona yale majina yanaonyesha jinsi ambavyo hiyo sadaka yako itafika kabisa kwenye mikono yangu. Mungu akubariki sana. Mungu akutie nguvu, maandalizi mema ya Pasaka, na Mungu akalete ukombozi wa familia yako dhidi ya magonjwa. Kama kuna magonjwa yanawaonea, baada ya Pasaka hii magonjwa yatakuwa historia. Mungu alete ukombozi juu ya familia yako, kama kuna nuksi, kama kuna balaa, kama kuna bahati mbaya. Baada ya Pasaka hii Mungu alete ukombozi. Kama kuna yote lililo baya litakuwa historia. Mungu akubariki sana na kutakia siku njema iliyojaa baraka tele.